Nikukumbushe nyuma kidogo tulipoishia sehemu ya kwanza. Ilifika usiku, upande wa binti Mwamboka alishatembea kutwa nzima, njaa inamuuma, hana chakula zaidi ya vimatunda alipokuwa anachuma njiani anakula, na jumlisha ndo kwanza siku ya kwanza inaisha. Binti aliona ugumu mbele yake, akataka atafute mahali akae, lakini mara ghafla akaona kitu. Na mpenzi msikilizaji wa Mtungi Simulizi, hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu pendwa kabisa inayokwenda kwa jina la Malkia Wangu. Tuendelee kumtafakari malkia huyu alifanya kitu gani mpaka akaitwa malkia. Lakini nikukumbushe mpenzi msikilizaji, msimuliaji wako mimi Trishi ama binti Homalavi Davi. Nakupenda sana popote pale ulipo na ninathamini mchango wako shabiki yangu popote pale ulipo. Nathamini kile ambacho nakifanya kuendelea kusapotiana. Nikutakie usikilizaji mwema wa simulizi hii mwanzo mpaka mwisho. Naamini kuna kitu utajifunza. Karibu. Ghafla akaona kama kuna sehemu kuna mwanga kama vile ni watu wanaota moto. Mwamboka alishangaa sana. Bila kupoteza muda akaenda mpaka sehemu ile, na kweli alikuta bibi mmoja akiwa na wajukuu zake wanaota moto. Na walipomwona Mwamboka nao walishtuka, kila mmoja akashika upinde kujihami. Ndipo Mwamboka akakumbuka mama yake alimwambia kwamba katika safari yako endapo utakutana na watu wakakutilia mashaka, basi cha kufanya haraka inama chini, kuwapa heshima, watajua ni sio mtu mbaya. Hivyo binti usemi ule aliukumbuka, akajitupa chini na kuwapa heshima, na kweli wakashusha silaha zao chini. Wewe ni nani? Aliuliza yule bibi. Mimi naitwa Mwamboka bibi. Mwamboka, unafuata nini huko na umetokea wapi? Nimetokea kijiji cha huko nyuma, nina safari, kuna mahali nakwenda. Naomba unisaidie usiku huu niweze kulala, kisha kesho asubuhi niendelee na safari, kwani usiku ulipita nimekutana na matatizo mengi ambayo naogopa sasa. Naomba nisaidie tafadhali, pia nina njaa sana. Basi bibi yule akamuinua Mwamboka na kumkaribisha kwa walipokuwa, wakapakua chakula na kula naye pamoja, na kwa jinsi binti alivyokuwa na njaa wala hakuzuga, alikula mpaka akashiba, kisha akaelekea sehemu ya kulala na kupumzika kutoka kwa uchovu alikokuwa nao. Siku hiyo Monica akiwa chumbani na mumewe, mara waligongewa mlango na mkwewe Bineli na Mr. Ford, kwani huwa wakitoka kwenye mizunguko yao wanamjulia hali kijana wao ameshindaje. Hivyo Monica akaenda kufungua mlango. Karibu mama. Shikamoo. Maraba. Hamjambo? Hatujambo. Basi waliingia na kumjulia hali kijana wao ambaye alifurahi sana kuona wazazi wake jinsi wanavyomjali pamoja na hali yake aliyokuwa nayo. Kisha Bineli akamtizama Monica na kumuuliza, vipi kuhusu ulipokwenda leo, umefanikiwa kupata dawa? Jana niliongea na baba yako na nikamwambia akupatie pesa, nadhani alikupatia. Monica alishtuka kusikia vile. Sasa na ukweli ni kwamba hajakwenda kutafuta hizo dawa. Akaanza kujibalaguza pale mpaka Bineli akakasirika, sababu huwa hapendi masuala yanayomhusu kijana wake yafanyiwe masihara. Sina kuuliza wewe, mbona haujibu? Sasa kitendo cha Bineli kuuliza kwa mara ya pili kwa ukali kidogo alimshtua mpaka Hansi, kwani huwa hapendi kusikia mkewe anagombezwa. Ni anapenda, yani anampenda kuliko kitu chochote kile. Hapana mama, labda anaogopa kusema. Ameleta dawa na ameshanipatia, kwani aliambiwa anataka anipe akishafika tu, na nyie mlikuwa hampo. Na isitoshe ana hofu sababu hajanisaidia, anahisi mtakasirika, jambo ambalo haliwezi kutokea kwani mpo katika hali ya kujaribu vyote kwa pamoja. Hata Monica alishangaa kuona Hansi kamtetea, wala hajampa dawa, ila kaamua tu kumtetea, ni mwanamke wake. Basi Bineli akawa mpole, kwani huwa anamsikiza sana kijana wake, yaani hapendi kumkwaza. Sawa, nisamee baba, nilihisi labda hajaleta. Hapana mama, Monica hawezi kufanya kitu chochote kibaya, naomba usimtilie hofu kabisa. Basi waliendelea kuzungumza na baadaye wazazi waliondoka na kumwacha Monica akiwa na mumewe. Ndipo ikabidi amuulize, mume wangu, umeongea vile kwa nini wakati ni uongo mimi sitakupatia dawa?
Naelewa mke wangu, huenda ulitafuta ukakosa, au pia ulihitaji pesa kwa ajili ya matumizi yako. Mimi mumeo kwa sasa siwezi kukupatia hivyo, naelewa, wala usijali mke wangu. Basi Monica alimkumbatia mume wake kwa hisia, maana amemwokoa sana na aibu ile ambayo ingemkuta. Nakupenda sana mume wangu, ipo siku nakuombea utapona. Usijali mke wangu, mimi nakupenda sana Monica, wewe ni wangu kwa ajili yangu, huwa napenda kukuita malkia wangu. Walifurahia wote kwa pamoja. Basi kesho yake asubuhi Mwamboka aliamka mapema ili aanze safari yake. Ndipo yule bibi akamuuliza, kwani unakwenda wapi? Mwamboka akamuelezea kuwa anakwenda kwa mzee ambaye alifahamika kwa jina la Mzee Wehu. Huyo alikuwa ni bibi wa mama yake, na huwa kuna dawa anaziombea na kutoa endapo magonjwa akipewa kwa imani basi humsaidia. Bibi yule alitingisha kichwa kisha akamjibu, Mzee Wehu kwa sasa ni mzee sana, na mfahamu, sidhani kama ataweza kukumbuka hata dua za kuandaa hiyo dawa, lakini upo karibu na kufika. Kama utatembea kwa haraka zako zote, leo jioni utafika mjukuu wangu. Basi Mwamboka alifurahi akaona kumbe alijitahidi kutembea, hivyo akaanza safari yake huku bibi yule akiwa amemfungia vyakula, mihogo na viazi pamoja na maji ili ale njiani. Safari kwa mara nyingine tena ilianza kwa upande wa Mwamboka kuelekea huko kwa Mzee Wehu. Upande wa Monica siku hiyo, kila kikaa Amadi alikuwa akimsumbua, haishi kumpigia simu mpaka binti akaona kama atamchekea basi atamharibia mambo yake. Akaamua kuzima simu siku hiyo, bora asipatikane, sababu alishindwa kuelewa anataka nini. Akiwa kama pesa akashampatia. Sasa kitendo kile cha Monica kuzima simu kilimkera sana Hamadi, akaona ni kama anamdharau. Hanijui vizuri Monica, yaani hunijui, nitakufanyia kitu ambacho wewe mwenyewe utashangaa. Sasa subiri uone huu mchezo kati yetu. Haishi kimya kimya kama unavyodhani. Milioni 1 ulionipa ni ndogo sana kwangu ukifanikisha na kile ulichonifanyia, yaani kufananisha na kile ambacho ulinifanyia. Alijisemea kidume huyo kuonyesha kuna kitu ambacho anakipanga dhidi ya Monica. Kweli ilipofika jioni, Mwamboka alifika eneo husika, maana mama yake alimwambia ishara ambazo ataziona kuonesha amefika nyumbani kwa Mzee Wehu. Ni miti fulani ya dawa dawa ameipanda. Hivyo binti alipoona hivyo akajua amefika, akazidi kusogea na mwishowe akafikia nyumba ya Mzee Wehu. Binti alishusha pumzi na mchoko, kisha ndipo akapiga hodi. Hodi, hodi. Pakawa kimya, jambo ambalo lilimshangaza sana. Akajaribu kupiga tena hodi, lakini kimya, ila mlango ulikuwa wazi. Akajaribu kufungua mlango kuingia ndani, ndipo akasikia sauti ikimwambia karibu. Kumbe alikuwa akijibiwa, lakini kutokana na sauti kuwa ndogo ya chini, binti akawa hasikii. Mzee Wehu, ni mimi Mwamboka, mtoto wa mjukuu wako Tina. Mwamboka alijitambulisha kupita jina la mama yake. Ndipo mzee yule kinyonge akajibu, oh, Mwamboka mjukuu wangu, jamani, njoo. Mwamboka kaingia ndani na kumkuta mzee huyo akiwa amelala kitandani, anaumwa hata kuinuka kwake ni tabu. Babu, shikamoo. Pole sana. Marahaba. Oh, Mwamboka, umekuwa mkubwa sasa, umeweza kufika huko. Oh, nashukuru kubakia mpaka sasa nikuone Mwamboka jamani. Basi Mwamboka mazingira aliyakuta pale kwanza ni pachafu, ilibidi afikie kupasafisha walau paonekane kama kwa mtu. Kulikuwa na moto pembeni, akaenda kuchota maji na kuweka eneo la kuogea. Kisha akaenda kumtaka mzee huyo kwanza aoge, akiamini atachangamka. Kisha yeye akabaki anatandika kitanda huku nguo zikiwa chafu chafu, akazibadilisha. Kisha akaona kibatari karibu, akawasha moto na vile vyakula vyake alivyopewa na bibi yule wakala wote, maana mzee hakuwa na chakula, na kwa wakati huo muda ulikuwa umekwenda sana. Basi kesho yake asubuhi Mwamboka alianza kumuelezea mzee yule kilichompeleka, ambapo mzee Wehu akamjibu kwamba kwa sasa ameshazeeka sana, hana nguvu ya kuandaa dawa zaidi, atamuelekeza kisha Mwamboka mwenyewe ndipo ataiandaa. Kweli kulikuwa vyakula ndani mzee yule aliviweka kabla hajaanza kuugua, ndio Mwamboka akaviandaa kwa ajili ya asubuhi, mchana na usiku. Na alipomaliza kula asubuhi akatoka sasa kwenda kuelekea kutafuta hiyo dawa.
Waliingia katika pori moja. Mzee yule alikuwa akitembea kwa kujikongoja sana. Alipata nguvu mara baada ya kumuona binti Mwamboka, lakini alikuwa mwanzoni hana nguvu kabisa. Hivyo mzee Wehu akawa anamuonesha na Mwamboka anachuma. Walitafuta dawa nyingi kisha wakarudi nyumbani na kuanza kuziandaa zilizohitajika kutwangwa. Mwamboka alitwanga huku akifuata maelekezo ya mzee Wehu. Naona nyota yako mbele, Mwamboka, aliongea mzee Wehu, jambo ambalo lilimshangaza sana Mwamboka. Kwa nini unasema hivyo babu? Juhudi hizo unazozifanya nahisi na baraka ndani yake. Nakuombea kila la heri, upate mume uolewe, mume mwema atakayekupenda, sababu unaonekana una heshima sana. Mwamboka aliitikia akiamini kwa dua ile njema ambayo babu yake alimwombea. Juhudi za binti zilifanikisha kumaliza kazi kwa siku ile, mpaka kufikia jioni alifanikisha dawa zote zikawa tayari. Sasa unatakiwa uswali Mwamboka. Mimi japo nilikuwa nikiandaa dawa hizi, lakini kabla ya kumpa mtu kwanza na swali kuombea zikawe na nguvu zikafanya kazi katika tatizo husika. Mwamboka akakubali, halikuwa tatizo kwake, alifanya kama alivyoambiwa. Kisha aliziweka tayari dawa zake, kwani kesho yake anatakiwa kuanza safari ya kurudi. Lakini babu, kutokana na hali yako sasa hupaswi kukaa peke yako kabisa. Natamani turudi wote ukakae na sisi kule kijijini. Hapana mjukuu wangu. Kwa hapa nilipofikia siwezi kutembea masafa marefu, na hali yangu hii sidhani kama mtanikutaga tena. Kikubwa nimefurahi sana kukuona Mwamboka. Siku yoyote utakayohitaji dawa usisite kuja. Nimekuonyesha dawa nyingi sana leo. Kwa imani ya mtu inasaidia sana. Sawa babu, pamoja na kwamba unasema una hali mbaya, lakini huku hauna msaada, nani atakuangalia? Wewe acha tu, usiwe na wasiwasi. Kuhusu mimi nitakaa tu hivi hivi sababu siwezi kutembea umbali mrefu kufika nyumbani kwenu. Basi Mwamboka hakuwa na jinsi, alijitahidi kumweka mazingira vizuri, kujiandaa kisha aondoke zake. Sasa upande wa nyumbani kwa Mr. Ford, siku hiyo watu walikuwa mezani wakipata chakula, lakini Monica yeye alikuwa akiandaa chakula aende nacho chumbani kula pamoja na mumewe, lakini mara ghafla wakasikia geti likigongwa. Watu walikuwa wanakula isipokuwa Monica ambaye alikuwa anatembea tembea tu. Hivyo akawataka waendelee kula kisha yeye ndo aende kufungua mlango. Ile anafungua kumbe alikuwa ni Amadi. Binti alishtuka. Hii wewe umefanya nini jamani hapa? Tena saa hizi usiku. Mbona unataka kunisababishia matatizo jamani? Sio matatizo. Yote hayo umeyataka wewe Monica. Yaani unanizimia simu. Tokea jana upokei. Bahati yako umefungua mlango wewe. Yaani ndo nimekuja kusema ukweli wako leo. Halafu tuone kama wataendelea kukupenda. Yaani utaendelea kupendwa katika familia hii. Nataka familia wajue kuwa wewe ndiye chanzo cha mtoto wao kuwa katika hali kama hii ya leo. Hapana Amadi. Tafadhali. Naomba usinifanyie hivyo. Nakuomba sana. Ondoka na kuahidi nawasha simu na tutaongea, nakuomba please. Ilibidi Monica awe mpole, ndipo Amadi akakubali kuondoka na kumwacha binti moyo ukimwenda mbio sana. Maana aliwaza ingekuwaje kama angefungua mtu mwingine na akaambiwa ukweli wote. Sasa alipomaliza na kurudi ndani ndipo akauliza na Bineli, vipi, ni nani huyo? Ah, ni jirani alikuja kumjulia hali Hansi. Nikamweleza na kusema kwamba kesho atakuja kumuona. Alijibu binti kwa woga sana, maana alihisi ni kama ameshasanukiwa, lakini alimuelewa na kumtaka aendelee na shughuli zake, kumpelekea chakula Hansi. Kesho yake asubuhi Amadi alimuita Monica aende nyumbani, akamuelekeza katika nyumba ambayo amehamia, akamtaka siku hiyo binti aende na Monica. Hakuwa na jinsi, alimaliza kazi zake zote na alipoona kuwa hakuna mtu nyumbani hapo, akajiandaa na kuondoka haraka ili awahi kurudi. Alipofika ni kwamba Amadi alikuwa akimwambia habari za mapenzi, anamtaka ikiwezekana washiriki tendo la ndoa, kwani ni mpenzi wake wa zamani, hivyo aendeleze palipoishia. Sikiliza nikwambie Amadi, mimi kwa sasa ni mke wa mtu. Tafadhali naomba usinifanyie hivyo, nakuomba sana. Kama ni pesa na kutafutia, ila sio hivyo. Nampenda sana Hansi. Sasa binti kitendo cha kusisitiza kuwa anampenda zaidi Hansi ndo alizidi kumkera Amadi. Sangapi akaanza kumlazimisha kinguvu mpaka chumbani kupata anachokitaka. Sasa upande wa nyumbani muda ulizidi kwenda. Hansi alibaki peke yake kwa muda mrefu mpaka akachoka. Sasa akaanza kumuita Monica mke wake, Akiamini kwamba labda yupo jikoni anaandaa chakula bila kujua anaibiwa mali yake. Alipoona kimya, hakuna dalili ya mtu kuitika, ikabidi atoke huku akiwa na fimbo yake, kwani mazingira kwao alikuwa akiyafahamu. Hivyo akawa anatembea kwa ukalili tu, nia atoke jikoni, lakini bahati mbaya alifika kwenye ngazi. Sasa ile anataka kukanyaga ngazi ya kwanza, sangapi asiteleze na kubilingita mpaka chini. Akaangukia kwa pale sebuleni, lakini bado palikuwa kimya. Ndipo akagundua kwamba hakuna mtu. Alibaki amelala pale pale, maana fimbo ilimpokonyoka, hivyo hajui wapi ilipo na asingeweza kujikongoja bila fimbo yake. Kwa bahati nzuri siku hiyo Veronica aliwahi kurudi kutoka chuo. Sasa ile anafungua mlango na kuingia, akashangaa kumkuta kaka yake akiwa chini ameanguka. Alipiga kelele, kaka! Haraka akaenda kumuinua huku akimuita Monica wifi yake, lakini akagundua kuwa hayupo. Pole sana kakaangu jamani, pole sana, naumia sana. Kwa nini Monica akuache peke yako jamani? Taratibu akaanza kumpandisha sasa mpaka chumbani na kumtaka apumzike. Sasa wakati huo Monica naye ndo anarudi baada ya kutoka kwa Amadi. Akajua atawahi kabla watu hawajarudi, lakini kumbe siku hiyo Veronica aliwahi kurudi. Akapitiliza mpaka chumbani na kumkuta Veronica akimpatia kaka yake juice. Alipomwona Monica akarudi, aliinuka akamfuata. Cha kwanza alipisha kibao mpaka Hansi akashtuka. Mwanamke, unakosa aibu wewe kweli, na kumwacha kakaangu katika hali hii? Ulikwenda wapi? Na kazi umeambiwa usifanye. Unajua nilipomkuta? Nimekuta sebuleni ameanguka. Je, vipi kama angeangukia jikoni kwenye gesi? Monica alishangaa. Sasa ikabidi awe mpole na kuomba msamaha wifi yake. Hansi naye kusikia hivyo akamkaripia mdogo wake, kwani huwa hapendi kusikia mke wake anagombezwa. Veronica, acha kumfokea wifi yako. Unajua alikuwa wapi? Nimesikia ukimpiga, yani unanivunjia heshima mbele yangu. Iwe mwanzo na mwisho. Tena ili nikusamehe, naomba usimueleze mama wala baba habari hizi. Veronica alikasirika akaamua kuondoka zake, kwani alishaona Monica mwenyewe karudi. Veronica alipoondoka, Monica alimsogelea mumewe. Naomba unisamehe mume wangu, jamani, nilikwenda ku. Sasa kabla Monica hajamalizia kuomba msamaha, mara Hansi akamnyamazisha. Hapana mke wangu, njoo karibu yangu, malkia wangu. Najua unanipenda sana, hauwezi kufanya kitu kibaya. Utakuwa labda uliwamisha rafiki zako, si ndio? Eh? Ulikwenda kuwasabahi. Monica pozi lilimuisha. Alijikuta anamsogelea mumewe na kumkumbatia, maana ni anampenda kupita maelezo. Sasa usiku wazazi waliporudi jioni wakiwa wamekaa sebuleni, ndipo Veronica bado alikuwa na kinyongo kwa kile ambacho Monica alikifanya, kuondoka na kumwacha kaka yake peke yake. Japo kaka yake alimtaka aseme chochote kwa wazazi, lakini Veronica alionyesha bado na kinyongo na jambo lile. Basi akafika mpaka sebuleni na kuambia wazazi wake, baba na mama, naombeni mnisikilize kwa ile ambayo nataka kulisema. Wote walikaa tayari kumsikiliza kwa wakati huo. Monica alikuwa jikoni akiandaa chakula cha mumewe. Kusikia vile kwa Veronica anaongea na wazazi wake, naye mpaka akaogopa, akajua anasemwa kuwa alimwacha Hansi peke yake, akaanza kutetemeka. Veronica akawasogea wazazi wake na kuambia, baba na mama, nina wazo kuwa tumtafutie kaka msichana wa kazi ambaye atakuwa akimwangalia kwa ukaribu sana. Kwa nini nasema hivyo Veronica? Kakako unajua fika ana mke wake tayari, hivyo ni ngumu sana kumweka msichana wa kazi. Na hata kama tukiweka ni kwa sababu ya kazi, ila sio kakako. Nadhani mkewe Monica anamwangalia vizuri sana. Mama, kama mtanisikiliza ni sawa, na kama mtanisikiliza pia ni sawa, lakini ni ushauri tu. Kisha Veronica akamtizama wifi yake huyo kuonyesha kwamba anachokiongea amemkusudia kwa kile amekifanya leo, lakini akishindwa kuongea moja kwa moja kwa sababu kaka yake alimkataza. Sasa usiku wa siku hiyo usingizi ulikuwa mgumu kwa upande wa Monica. Alikuwa akikumbuka tu jinsi kilichotokea leo baina yake na Amadi. Roho ilimuuma kuona amemsaliti Hansi, mwanaume aliyempenda kwa dhati. Nisamehe sana mume wangu, naumia sana, najua nimekukosea sana, lakini nitasema mimi, alijisemea binti kimoyomoyo huku akilia kupita maelezo. Mwishowe akashindwa kujizuia Taratibu akatoa sauti ambayo ilimfanya Hansi kushtuka na kuanza kumpapasa mkewe upande aliolala. Monica, Monica mke wangu, abe, naomba nigusishe mikono yangu kwenye macho yako. Monica ikabidi afanye hivyo, ndipo agundua kwa macho ya binti yameloa. Mke wangu, kwani unalia hivyo jamani? Niambie nini shida? Iweje ulie mbele yangu? Unanitia simanzi sana. Naumia Hansi wangu kukuona katika hali hiyo, naumia sana. Usijali, kumbuka unatakiwa kuniombea, nitapona, lakini sio kulia. Basi nyamaza sasa. Binti akasogea katika kifua cha Hansi akawa anambembeleza, kwani yeye anadhania kwamba analia kwa sababu yake, lakini ukweli ni kwamba binti kipo kinachomsibu mpaka analia. Asubuhi na mapema, mama Mwamboka akiwa ameamka, yupo anaweka mazingira sawa aende shambani, kwani msimu wa kilimo ulikuwa ushaanza, hivyo anatakiwa kuandaa mashamba. Mara ghafla akasikia akiitwa mama, ndipo akageuka na kumwona binti yake Mwamboka hatimaye amerudi. Hakuamini macho yake. Mwamboka wangu jamani, wao wakumbatiana na kumpokea mwanaye mizigo ile. Kweli mwanangu, umefunzwa ukafunzika, unajua kwenda haraka na kurudi, siamini kabisa. Pole kwa misukosuko, najua umepitia mengi sana. Asante mama, kwani yote niliyopitia nimeshasahau baada ya kurudi salama na kukuona tena mama yangu. Basi ilikuwa ni furaha kwa mtu na mama yake huyo. Wakaanza kuongea sasa, huku Mwamboka akimuonesha zile dawa na kumuelezea hali ya mzee Wehu na mambo mengine. Basi kwa kuwa Bineli aliwaachia namba zake za simu, ilibidi mama Mwamboka aende mpaka maeneo ya madukani ambapo ni mwendo kutokea kwa kiasi cha dakika 20. Huko huwa wanakaa watu ambao wana simu, hivyo unalipia na kufanya mawasiliano. Alipofika akatoa namba ya Bineli na kulipia pesa, kisha ikapigwa ili wazungumze. Kweli kwa wakati huo Bineli alikuwa kazini kwake, kwani alikuwa na duka lake kubwa la mavazi. Ndio huwa anakaga hapo kusimamia biashara, na hakuwa peke yake siku hiyo. Alikuwa na shoga yake Mashania, alikwenda kumtembelea, hivyo akawa anapiga story. Mara ghafla akasikia simu ikiita na namba ilikuwa ni ngeni, ikabidi aipokee. Halo, halo, habari yako dada? Unaongea na Mama Mwamboka huko kijijini nilipokuja. Oh, Mama Mwamboka, habari za siku? Salama, sijui wewe unaendeleaje na mtoto? Kiukweli tupo tu, hata sielewi nifanye nini. Nilikuwa nakwambia Mwamboka amesharudi, amekuja na hizo dawa. Tujaribu hizi, tumuombee Mungu. Sidhani kama anaweza kuja huko kijijini, labda ngoja niangalie, nitakwambia. Kisha Bineli akakata simu. Nimechoka Shani. Huyu ni yule mama Mwamboka kule kijijini, lakini najikuta nishakata tamaa. Sitaki kuendelea kumpatia dawa mwanangu, siamini tena na dawa zao. Useme hivyo Mama Hansi. Kumbuka atafutaye hatakiwi kuchoka. Mimi naona ungezitumia wewe. Huwezi kwenda aje yule binti yake anayezijua. Huwezi jua asipopona basi. Ndipo Bineli akapiga tena ile namba. Sasa wakati huo Mama Mwamboka hakupendezwa na Bineli kumkatia simu. Akahisi amemdharau, hivyo akawa anarudi zake nyumbani. Ndipo akasikia akiitwa, mama, simu, na wale vijana wa pale wanaohusika na masuala hayo. Ndipo akarudi kuipokea. Halo, halo Mama Mwamboka, nisamee bure, yaani nimechanganyikiwa, lakini nilikuwa na ombi kama utojali. Aje huyo binti yako mjini alete hizo dawa, naamini kuna maelekezo au dua anafahamu kuhusu hizo dawa, atatupatia kisha atarudi. Kwa ajili yako nakumbuka wema wako, sawa, lakini asichelewe, kwani huku mavuno yamekaribia, hiyo ndani ya wiki moja amerudi. Tuanze kulima peke yangu siwezi. Sawa, haina shida. Namba hapo ulipo, kama kuna mahali nitajie namba nikutumie pesa ya nauli ya Mwamboka na pesa yako ya matumizi, Mwamboka aje Dar es Salaam. Sawa, lakini mwanangu ni mgeni huko na hana hata simu, itakuwaje isije akashukia njiani? Mama Mwamboka alipoongea tu vile vijana wale wakakandamiza. Simu zipo hizi, simu zipo hapa, tunauza 30,000, 40, 25, mnunulie na line, tunasajili kabisa, anapata simu. Hata Bineli akaona afadhali. Walipomaliza mazungumzo akawatumia pesa na ya kutosha, hivyo kwao yakabakia maandalizi tu.
Habari zilimfikia Mwamboka mapokesho yake akashinda kufanya usafi, kwani si mamake ashakamilisha kila kitu. Wakamwekea na namba ya Bineli. Nakusihi mwanangu Mwamboka, ukifika huko naomba zingatie kilichokupeleka mafunzo uliofunzwa, usiache matupu, na kubwa zaidi, baada ya wiki moja akurudishe unisaidie kulima. Sawa mama, usijali katika hilo, utakuwa ukienda kule barabarani tunawasiliana. Sawa mama. Basi siku hiyo alipiga stori hata wakati wa kulala ulipofika. Mwamboka aliona kama masaa hayaendi, kwa shauku ya kupanda gari kwenda Dar es Salaam akapaone pakoje. Si mnaelewa tena jamani, sisi huko mikoani jamani tunatamani kufika Dar es Salaam. Basi tuendelee. Kesho yake asubuhi Monica alipigiwa simu na Amadi ambapo alimtaka akutane. Hapana Amadi, siwezi kuja, lakini mbona unanifanyia hivyo? Uamuzi ni wako, kuja au nije mimi, kusema ukweli hapo. Monica akizidi kubaki njia panda. Aliona sasa huku kunapoelekea anaweza kupata pressure. Amadi atanisumbua sana, nadhani ni bora nijihami kama kweli niseme mwenyewe kwamba niliwahi kuwa na mpenzi na nikataka kumuua, nimueleze Hansi ukweli niwe huru. Najua Amadi hatanisumbua tena. Alijisemea binti ni kwamba sasa anaamua liwalo na liwe. Anajitangaza mwenyewe sababu alishaona Amadi anamfika, yani anatumia fimbo hiyo kumchapa nayo. Akachukua simu na kumwandikia SMS ya Amadi iliyosomeka, naomba kuanzia leo usinifuatilie, nasema ukweli wote niwe huru, alafu utanijua mimi ni nani. Kisha Monica akaelekea chumbani nia amueleze ukweli Hansi. Kweli alipofika akamwambia Hansi, mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie, lakini awali ya yote naomba unisamehe sana. Kitu gani cha malkia wangu? Sasa kabla Monica hajasoma, mara SMS ikaingia kwenye simu yake kutoka kwa Amadi ikisema fungua WhatsApp. Ndipo binti haraka akafungua na kukuta ni picha akiwa amelala na Amadi. Ina maana kwamba siku zile alikuwa amerekodi. Sawa, waambie familia ukweli mpaka hizo picha waoneshe. Ndio SMS ambayo ilifuatana na picha hizo. Monica pressure ilimpanda mpaka simu akaitupilia mbali na kuzima mpaka Hansi akashtuka, maana alisikia kishindo mtu akianguka alafu hajui atamsaidiaje. Alibaki tu akiita Monica, Monica mke wangu, nini kimekupata? Hansi alianza kuita watu sababu alishahisi kutakuwa na tatizo limetokea, lakini haoni, hana uwezo wa kujua. Akaanza kupapasa papasa juu ya kitanda mpaka chini, ndipo akagundua mke amelala chini. Monica mke wangu, Monica, sio kawaida yako jamani, naomba uamke, nini kimekupata Monica? Aliita kwa sauti iliyoashiria maumivu makali, lakini ndo hapakuwa na mtu eneo hilo. Sasa baada ya kama masaa mawili ndipo Monica alirejesha fahamu na kumkuta Hansi bado akimlilia. Basi mume wangu, nyamaza usilie, mkeo nipo mbele yako, sijakumbwa na chochote. Monica wangu jamani, sio kawaida yako. Ulizimia kwa sababu gani? Nilikuwa najisikia tu vibaya, hata sijui kwa sababu gani, lakini usijali, nipo sawa. Ilibidi Monica adanganye, kisha haraka akaiokota simu yake na kufuta picha zote zile, isije ikawa kizaza kama mtu ataziona. Usijali mume wangu. Haya, pumzika, nikakuletea chochote kitu. Unataka maziwa au unataka nini? Nakutaka hayo tu mke wangu kipenzi. Okay, sawa, ngoja nikalete basi chakula kisha tukae wote. Monica akatoka nje, lakini huku miguu yote inatetemeka baada ya kuona picha zake zile. Akawa anatembea utadhani mtoto mdogo, wasiwasi umemjaa. Basi majira ya jioni ndipo binti Mwamboka akawafikia katika jiji la Dar es Salaam akiwa amevalia sketi yake ndefu ya kushona kwa kanga, juu t-shirt nyeupe ambayo ilifubaa sana na kuonekana ya rangi ya maziwa. Kichwani alijifunga kanga kilemba utadhani mamalishe, na kanga nyingine kaifunga shingoni kama Masai. Chini alivalia sandals nyeusi huku ameshika mfuko wake wa shangazi twende, kwa mkono mwingine kashika simu ya tochi. Mwamboka kwa mwonekano aliokuwa nao, kila ambaye alimtizama basi aliweza kugundua kuwa ni msichana ambaye ni mshamba, ametoka kijijini, ni bush girl. Basi Mwamboka akasogea kwa pembeni ya basi, alishuka na kumpigia Bineli, kwani alishapewa maelekezo na kila kitu.
Kweli simu ile iliita na baadaye ikapokelewa. Halo mama, nimeshafika tayari. Oh Mwamboka, nipo njiani ninakuja hapo Ubungo. Naomba simama hapo hapo. Umekuja na basi gani? Ninaitwa Saibaba. Sawa, simama hapo maegesho, muda si mrefu nakuja. Sawa mama. Basi Mwamboka akakaa kwa pembeni kusubiri, lakini mara ghafla alipita mbele wale watu ambao huwa wanauza juice, biskuti, keki na vitu vingine. Kwa wakati huo Mwamboka njaa ilikuwa inamuuma. Kwani alipokuwa njiani hakununua kitu, alihofia asije akaachwa na gari. Sasa njaa ilikuwa inamuuma. Ndipo akafungua kipete chake cha kanga ambapo aliweka akiba yake aliyopewa akitoa shilingi 10,000 na kununua juisi ya baridi na keki. Binti akaanza kula. Ilipita kama lisali moja, Bineli alifika Ubungo na kuulizia eneo ambalo basi hilo limeegeshwa. Alipoelekezwa kwa kuwa yeye ni mjanja mjini, haraka akaelekea na kweli kufika alimkuta binti akiwa amekaa. Hata Mwamboka alipomwona Bineli alifurahi sana. Akainuka na kwenda kumsalimia. Ikawa ni salamu pale kwa wote, kisha taratibu wakaanza kuondoka kuelekea sasa nyumbani. Kabla ya kwenda nyumbani, Bineli kwanza alipitia dukani kwake na kuchukua magauni mawili. Binti Mwamboka walau aendane na hadhi ya kukaa katika nyumba ile. Maana kwa muonekano alikopo nao haukumpendeza, alikuwa anaonekana mshamba aliyepitiliza. Kisha akarudi kwenye gari na kumpatia nguo zile Mwamboka ambaye alizipokea kwa heshima zote. Kisha safari ya kurudi nyumbani sasa ikaanza. Walifika ikiwa tayari ni jioni. Mwamboka akaribishwa mpaka ndani, japo macho yote alikuwa ni kushangaa tu. Akaona kweli watu wa mjini wana maisha mazuri kupita maelezo. Hakuwahi kuona wala kuhisi kama kuna watu wanaishi maeneo kama yale. Mwamboka karibu hujisikia yupo nyumbani. Utapewa chumba chako. Na huyu Monica ni mke wangu, niseme ndo ni mkwe wangu, niseme ndo mtu ambaye utakuwa naye karibu, ndo mke wa huyo muhusika uliyemletea dawa, hivyo utakuwa ukimpa maelekezo anafanyia kazi. Mwamboka aliitikia kwa heshima zote na wote wakampa ushirikiano kuanzia Monica mpaka Veronica. Sasa Monica akamchukua kwenda kumuonyesha chumbani kwake, huku sebuleni akabakia Veronica na mama yake. He mama, hata kama ni msichana wa kazi, nisema jana atafutwe, sio huyu. Umemtolea wapi? Mbona mshamba hivyo? Huyo sio msichana wa kazi, ameleta dawa kwa ajili ya Hansi, ana wiki moja tu arudi kwao. Hata kama ndo tunatafuta dawa mama, sio kwa watu kama hawa, hapana kwa kweli. Haendani na dawa kabisa huyu. Haya house girl, mtangazie laki kwa mwezi uone kama atarudi kijijini. Basi walicheka kama kawaida, tena akiwa mtu na binti yake muda mwingine huwa kama marafiki, wanacheka pamoja na kufurahi. Mwamboka alipelekwa katika chumba chake, Monica akampa maelekezo kidogo. Kwa hofu kuwa bafu lipo chumbani humo humo, jambo ambalo lilizidi kumshangaza Mwamboka. Alishazoea, anachokiona ni tofauti. Basi binti akaenda kuoga na kuvaa nguo yake nyingine mbaya mbaya. Hakutaka kuvaa zile mpya, alisubiri atavaa siku akiwa anarudi kwao. Akalingishia kisha akarudi sebuleni. Bineli alipomwona akamwambia Mwamboka, si nimekupa nguo nzuri, kwa nini unavaa hizo? Samahani mama, nadhani zile ni za kutokea. Hapana, vaa tu, mimi nina duka la nguo, utapata tu zingine, hizo zako naomba uzivae. Tena hata kwa kuwa dekio hazifai, ukiweza zichome moto. Mwamboka aliona amemdharau sana, lakini hakuwa mkaidi, akaenda kubadili na kuvaa gauni nzuri, kisha zile nguo zake akaziweka pembeni kwamba atarudi nazo kwao. Wakati huo Monica alikwenda chumbani kwa mumewe Hansi huku akicheka sana mpaka Hansi alimsikia na kumuuliza, vipi, nasikia unacheka sana? Wacha tu mume wangu, kweli maisha ya kijijini sio, kuna watu wa ajabu. Yaani kuna binti kaja kakuletea dawa, ni mshamba ananuka kaoga, lakini wapi. Hansi alitabasamu, hakuonyesha kufurahishwa sana na maneno ya mkewe. Ah, huwezi jua mke wangu, maisha yalikuwa akiishi huko atokako. Kikubwa tuangalie kile kilichomfanya aje hapa. Basi waliendelea na stori zao zingine. Sasa muda wa kukaribia kulala ulipofika, ndipo Mwamboka akatoa zile dawa. Ni chumba tatu kubwa na nyingine ya unga. Ni chupa tatu kubwa na nyingine ya unga. Akampatia chupa moja Monica. Hii kwanza hakikisha unakuwa msafi mwilini mwako. Alafu unaswali, kuomba inasaidia kwa hatua ya kwanza.
Utaitumia mpaka usoni, kumpaka usoni na nyingine atakunywa, mambo ifanikiwe. Kweli Monica akaipokea ile dawa, lakini kwa dharau fulani, yani mtu akigina anamuelekeza yeye, akaona kweli dharau hizo. Sawa, asante, usiku mwema, nenda kalale. Kwa kipindi ambacho upo hapa utatakiwa kuamka mapema kufanya usafi. Mwamboka kwake haikuwa shida, alishazoea kazi tena ngumu, hivyo kwake suala la usafi ni dogo sana. Monica akaingia chumbani kwa mumewe na kuanza kuifungua ile dawa. Kwanza akaona inanuka majani majani, kwake alimchefua haraka, akafunga kitambaa puani ili asisikie harufu ile, kisha akaingiza mkono wake katika ile dawa na kumfuta Hansi usoni, kisha akampatia na mwingine anywe. Hakuomba kwanza wala nini. Hapa naomba nikwambie kitu mpenzi msikilizaji, imani zetu wote tunaamini au inapaswa tuamini siku zote hakuna dawa ambayo itatibu pasipo kuomba msaada kwa Mungu, hata iandaliwe na daktari bingwa kiasi gani. Wengi wetu siku hizi tunajisahau. Mtu akiumwa akipewa dawa anaamini ni dawa na sio Mungu, tena kitu ambacho sio kweli. Muamini Mungu kisha ndipo unywe hiyo dawa, umuombe afanye neema katika dawa hiyo ili tatizo lako linalokusumbua liweze kutibika ama kutatulika. Basi kesho yake asubuhi Mwamboka aliamka na kuanza usafi kama kawaida, yani kama alivyoambiwa. Bahati nzuri alikuta vifaa vyote vya usafi, akaanza kufagia nje pote, lakini mara ghafla akasikia mlango ukigongwa, geti kubwa. Yeye bado alikuwa hawezi kufungua, ikabidi aingie ndani akaite mtu wa bahati nzuri alimkuta Monica. Habari za asubuhi dada. Salama, yaani dawa zako zinanuka ui. Samahani, kuna mgeni wako nje, nimeshindwa kufungua mlango. Basi ikabidi Monica atoke mpaka getini na kufungua mlango. Ndipo kutana uso kwa uso na Amadi akiwa amekasirika kweli kweli, na nyuma alikuwa Mwamboka akiendelea na usafi wake. Nini kinakwenda kutokea? Amadi kafuata nini tena jamani katika nyumba hii? Mbona kisanga? Basi nikusihi tu usikose sehemu ya tatu kujua nini kiliendelea.